Warumi 3:23.
Romans chapter 3, verse 23.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
For all have sinned and come short of the glory of God.
Unapofanya dhambi, ndugu dada, utukufu huondoka wa Mungu.
Whenever you commit any sin, brother or sister, the glory of God is removed from you.
Na utaona upungufu, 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 upungufu.
And you see deficiencies here and there.
Kupungukiwa tu kwa kila jambo, kupungukiwa kwa kila jambo, kupungukiwa.
Deficiencies in everything. Lacking things in everything.
Hili lapunguka, hili lapunguka.
This one is reduced, this other thing is reduced.
Mbona usichukue usiku wa leo?
Then why don't you take it up this night and say,
Sema basi kama ni wote hata mimi nimo ndani.
then if it is all, I'm inside also.
Mungu anataka hilo.
That's what God wants.
Hukutajwa jina lako.
Your name was not mentioned. No.
Amesema wote kutoka huko chini mpaka jukwani wote wamefanya dhambi.
He said all, from down there up to the pulpit up here, all have committed sin.
Ndio wamepungukiwa na mengi hayo yote.
That's why they have fallen short of all those things.
Lakini mkitubu usiku wa leo,
But if you repent this night,
utukufu utaingia kwa kila mahala hata uende nayo.
the glory will get into every place, every person, and you go out with it.
Utukufu ndugu.
Just the glory.
Unaenda nao nyumbani, unaenda mwingine mwenyewe, si wewe yule.
You go with it home. You go as a different person. They are not as you came here.
Unaenda na utukufu wa Mungu.
You go with the glory of God.
Joshua alipomwona Musa anaingia, anatoka milimani, alishangaa.
When Joshua saw Moses coming in, he was coming from the mountains, he was amazed.
Na mzee mbona unang'ara namna hii?
I said, Mzee, why are you so bright? Yeah?
Ana utukufu wa Mungu.
He had the glory of God.
Utukufu wa Mungu.
The glory of God.
Utukufu wa Mungu.
The glory of God.
Kama hulali usingizi, unaenda kulala.
If you don't sleep soundly, you will go and sleep.
Kama ulikuwa ukilala unangoroma,
If you're snoring in your sleep, so much noise like that,
alafu natafuna meno ngogojo
and then you chew your teeth
kama ndovu.
like an elephant, and you swallow very noisily. What?
Ndugu, ni nini usinisumbue?
Brother, oh, don't disturb me.
Na mtu hana utukufu wa Mungu.
This one doesn't have the glory of God there with him.
Anasema hata mingoroma ni babu yake.
He says this snoring is like his grandfather's.
Hiyo babu yako alikuwa na utukufu wa Mungu.
Did your grandfather have the glory of God?
Alijua kuokoka yeye.
Did he know anything about salvation?
Alijua kutubu dhambi yeye.
Did he know about repenting sins?
Alijua kuungama yeye.
Did he know how to confess?
Tengeneza yako usikiaye leo. Wacha.
I meant these things of you as you who hears today.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio sawa ndugu zangu.
That's very correct, my dear brethren.